Boma la Utete, la Utete, boma la Utete, utapeli na uongo wa mapenzi. Boma la Utete, la Utete, boma la Utete.
Ndugu yangu Bwana Oba, kutokana na ile swala ambalo nilishirikisha kuhusiana na shemeji, kiukweli nimeongea naye, lakini kuna kitu amenitia mashaka kidogo. Mkeo ameniambia ili akusamee unatakiwa wewe uniambie mimi ulichomkosea. Kaka vipi? Mbona kama hauko na mimi tena?
Yaani ndugu yangu, kiukweli vitu ni vile vile. Mke wangu mambo ni yale yale kila siku yanajirudia. Nimejaribu sana kuomba msamaha mpaka nimekufuata wewe ndugu yangu. Ujue mwanamke amenikalia hapa hataki kunisamehe kaka. Yaani mpaka sielewi. Na unajua ndugu yangu, wewe ndio unaelewa maisha yangu, mimi nikiachana na yule mwanamke nadhalilika na fedheheka. Kwa ndugu yangu hapo mimi unanisaidiaje? Nitateseka ndugu yangu.
Unajua bwana, maisha haya. Unajua wanawake, usimuona mimi na mke wangu mahusiano yetu yalivyo.
Kabisa.
Mwaka wa 6 sasa hivi.
Kabisa.
Tupo sawa kabisa, hakuna shida yoyote. Kabisa. Lakini sasa mimi naamini zile ni hasira tu za muda. Baada ya muda zitakwisha, tutaendelea kuwa na maisha ya kawaida kama ya mwanzo. Sasa hiyo kitu ambacho nachokiwaza sana kwamba kwa nini inafikia hatua kama hiyo, yaani ya kwenda kuongea naye ananiambia, shemeji yeye akwambia amekosea nini ndio nije nimsamee mimi. Hapo nikashindwa kupata, yani nikashindwa kupata jibu la uhakika. Nikasema ngoja nikupigie simu je tuzungumze. Mbele ya shemeji yako huyo hapo. Sasa tujue kwamba kipi ambacho kimetokea, kwa sababu unajua hili swala nimejaribu kulivalia njuga mimi kama mimi, lakini majibu niliyopokea ndo haya. Labda mke wangu kama una chochote cha kusema.
Shoga yangu naye anataka hadi mfikie huku tena. Vitu vidogo vidogo angesamehe tu akaisha. Aige mfano wewe kama sisi.
Ndio hapo, yani mimi hata simuelewi. Nimemuomba sana msamaha mke wangu. Nimemuomba sana msamaha, nimebembeleza, nimejitahidi kumuelekeza. Bwana mke wangu nimekosea, haya yaishi. Sasa anapokuja tena anasema kwamba mimi nikwambie wewe ndo anisamee. Sasa mimi nakwambia nini? Unajua wewe ni ndugu yangu na ndio maana matatizo yangu yote huwa napenda kukuletea wewe kwa sababu wewe ndo unanisaidia.
Kweli.
Ila kwa hapa nilipofikia na mke wangu kaka ni pagumu.
Kweli.
Kulala mzungu wa nne ndugu yangu usiku na masaa 12 ni mrefu.
Mrefu sana, sana.
Yaani kwa ukikuta unalala huku na yeye yuko hivi, ukimgusa tu kosa la jinai, anaanza kelele, usiniguse, sijui ni na nini.
Anaanza kusomewa kesi.
Hapo ndugu yangu. Kwa hiyo ndio maana kakaangu nakuomba sana nisaidie ndugu yangu. Mimi nitapambana kwa upande wangu, lakini na wewe naomba unisaidie ndugu yangu ili awezi kukaa kwenye mfumo yule mwanamke.
Haina shida. Haina shida, haina shida.
Natamani penzi langu liwe kama la kwako.
Okay, sawa, haina shida. Wewe ni ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu, tumetoka mbali. Mimi cha kusema usikate tamaa. Na mimi siwezi kukata tamaa kusaidia wewe kwa sababu umenisaidia sana sana. Mimi nachokisema hilo hamna shaka litakwisha. Sawa? Pigeni pombe, pigeni pombe. Kunywa.
Kunywa shemeji, kunywa shemeji.
Bwana, mimi ngoja niende msalani hapo mara moja. Kunywa, kunywa.
Haina shida ndugu yangu.
Ipo, ipo, mali ipo.
Mimi tena.
Boma la Utete, la Utete, boma la Utete, utapeli na uongo wa mapenzi. Boma la Utete.
Amini kuna watu wanafiki duniani. Walisema nifanye kazi ya gereji watakuja kuniungisha. Kazi nimepata, wateja siwaoni. Wateja wako wapi? Mko wapi wateja? Wateja mko wapi? Mbona siwaoni? Wateja mko wapi? Mmenidanganya. Wateja mko wapi? Mko wapi wateja? Wateja mko wapi? Mko wapi wateja?
Baba vipi tena?
Ah, msanii wangu.
Wewe mwenyewe huna gari. Niambie.
Kama kawa, niambie msanii wangu.
Niambie baba.
Baba Chimami. Vipi haraka tushamaliza mission?
Si unajua tena mchaka mchaka na jua kali ili mapema sana leo.
So kwa mimi. Ah, wangu inanichanganya hii.
Mapema.
Alafu sina kazi nyingine, nahisi nikimaliza hapa mimi nasepa mapema tu. So hata yenyewe hamna dila waimbia nyimbo.
Ndio hivyo. Vipi nielekeze?
Muda ule unajua nimekushtua, nimekwambia ukimaliza show zako unifuate tuongee. Nikwambie kitu bwana Mau, unajua wewe ndo msiri wangu, wewe ndo unajua vitu vyangu vyote yani. Au vipi? Kwa sababu mimi na wewe ndo tunaendana na vitu vipo pamoja. Mau ndugu yangu, mimi naoa.
Umefikia huko baba? Umekuwa Alikiba na Rayvanny. Nao wa nao wa
Si bora Alikiba. Nilikuficha tu hapa, alikuwa na jambo langu mwanangu. Juzi kati nimemkamata mzee mmoja maeneo ya nyumbani kule. Nimwambia twende ukawe mshenga wangu. Au vipi? Tumeandika barua pale mzee, nimempanga kanyoka mule mule. Huwezi amini tumeingia pale kwenye nyumba. Kama mwanangu tumepeleka barua. Tukamkuta yule mama mdogo tumemkutaga siku zile, nikamkuta na mzee fulani, yule mzee nadhani baba yake, si baba yake wa kambo, si nani. Wamechukua barua wamezama ndichi. Wamesoma hapo hapo, wamerudi, yo mambo yasiyo mengi, si unajua mitaani wachawi wengi, si nini, si tumalize kila kitu leo leo na mahari yetu kiasi fulani. Sasa mwanangu, unajua mahari bei gani?
Ehe, hapo kwenye mahali ndo napataka.
Milioni 100.
Tu. Sema mwanangu nini? Afadhali awe milioni 100. Ni sawa. Mimi sasa kilichonikuta, yule mtoto nilikutana naye.
Chimami.
Nimekutana naye mazingira yetu, nikawa namuimbia imbia, nimejibebisha nini, sijakaa sawa. Katokea mwamba mwanangu huyo ana milasta hiyo kama mizizi ya bangi, sijui katokea wapi. Oya, amentililisha mwanangu, kantia miteke. Mi mwendo nageuka nyuma hivi. Alimchapa yule mtoto, amechapika. Sasa sijajua mpaka leo hali yake, kwa sababu mimi sijamtafuta tena.
Sasa hapo unapata picha. Unajua ulivyoenda kupeleka barua? Yule mtoto mwanangu kapita, aniangalia usoni, ananionea aibu. Kakatisha kaenda chooni, karudi ana mbandeji mwanangu hapa, bongo mbandeji.
Sasa yule itakuwa bwanake.
Bwanake atakuwa kakinda mbaya. Oya, yule kama demu wake kamfanya vile angeukamata wewe.
Wewe mwanangu, wewe utaniponza.
Mwanangu sasa hivi hatuchekani sasa. Sasa hivi ngoma draw. Mimi nimeingia kwenye matatizo na wewe unaingia taratibu. Oya, sema mimi cha kushauri ndugu yangu. Kwa sababu yule alitakutafutia matatizo, yule mwanaume angeukamata kama demu wake kampiga vile. Wewe usikubali, yani fanya kila njia lazima uweke pale. Fanya kila njia mwanangu ule.
Sasa nisikilize mwanangu. Mimi hapana, kwa kuwa wewe ulikuwa unataka ubaluze tu na ushamaliza.
Zamani mimi nishamaliza yangu.
Sasa naomba unisikilize mimi, tuachane nao tu.
Tuachane nao?
Family life, tuachane nao tu. Tufanye mambo yetu mwanangu.
Yaani mama, kuna kitu ambacho hujui mimi sasa hivi nikwambie. Tangia nitembee na ule mtoto ndo nimefungua ukurasa wa mapenzi. Huwezi amini sasa hivi mimi yule mtoto Rozi nampenda. Yaani hapa ninapowaambia hapa nikimaliza kazi mapema mimi namtafuta. Yaani nampenda sasa hivi nimezama kwenye mapenzi kabisa yani. Yaani unajua kupenda.
Afu mwanangu wewe unajielewa kweli, una akili timamu wewe? Wewe si ulisema unataka kupita tu na umeshapita. Sasa unataka tena nini?
Mau. Mapenzi.
Mwanangu wewe utauponza.
Mau.
Wewe utauponza.
Hivi ushakupenda mwanangu?
Endelea na
Oa wewe mimi simwachi leo, kesho mpaka kesho kutwa. Hadi mimi sishapeleka barua. Mimi naoa nitajua tu leo vipi.
Boma la Utete, mama analala mama wazo, karatasi za deni
Wapi mkubwa?
Haya, umekucha. Hauna shida gani?
Sawa.
Marahaba.
Hivi mkubwa, wewe unachukuliaje maisha ninayoishi hapa Bongo?
Sasa mimi nakuchukuliaje kivipi? Si unaishi kama unavyoishi wenzio humo ndani?
Kwa hiyo mimi nataka niishi kama machinzi wako humu ndani.
Jamani. Wewe unataka uishije?
Sabi mkubwa, sikia. Sitaki kuongea chochote, nataka hela yangu.
Hii kweli ngoma nabo. Sasa hivi bado una mpango wa kunidai mimi hela kibandidu hivyo kweli?
Bi mkubwa, usitolee macho kama wewe sio sikombiso, nataka hela yangu. Wewe usichokielewa hapo nini?
Makuu, wewe mtoto wangu wa jirani.
Utajua wewe, mimi nachotaka hela zangu.
Sasa nisikize vizuri. Kwenye maisha kuna kupata na kukosa. Si unanielewa? Ninge wiki moja na kuwa mchalo zaidi ya wewe. Ninakugea hela yako na ninakugea tena ya usumbufu.
Bi mkubwa, unaongea ndombolo. Nikija bi mkubwa sichekeshi. Nataka hela zangu. Usinipange ndombolo yoyote. Nataka hela zangu. Oa bi mkubwa, mimi naondoka, nataka hela yangu. Usiniletee uchizi mwenyewe, chizi nishatoka Milembe. Bi mkubwa, nikija siku ya pili hujanipa hela yangu, utaonana wabaya.
Sasa wewe ngombe nimekwambia mimi wiki. Uje kuchukua hela yako unataka siku mbili. Sasa ukija hapo utapiga makelele, utabwata, mwisho wa siku utaenda kunywa maji. Ovyo. Yaani hapo ukija unakuta maneno. Utabwata utaondoka.
Shanti ya kio, ngoja nikapapasa papasa ni kwa hela 200 ya kinibu nikakata.
Yaani baby, nimeenjoy sana. Yaani out zako. Yaani mpaka na enjoy. Yaani mpaka napata mwili.
Nakuona unanenepa.
Yaani nanenepa pale mtaani kila mmoja ananiambia sasa hivi, ah, Rose unanenepa, unanenepa, unanenepa. Ah, jui ninachokipata.
Unajua nini mpenzi wangu, nimeona leo nikutoe out kwa sababu sijakutoa out siku mbili tatu hizi, nikasema hapana, leo kwanza nikutoe out uenjoy.
Baby, nimeenjoy mpaka nimeenjoy tena.
Umeenjoy eh?
Ndio. Ila baby, nasikia ulikuja nyumbani mimi sikuwepo. Yaani huko nyumbani wanakuongelea, wanakuongelea, wanakuongelea. Yaani ni bonge la mwanaume, bonge la baba, bonge la pedeshe, pedeshe kipe, libaba, lisponsor. Yaani wanakuongelea, umeahidi vitu vingi sana.
Kweli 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 kabisa.
Ila baby utawafanyia ulivyoahidi.
Vitu vidogo sana kwangu. Wataenjoy. Usijali, mazuri yanakuja. Mazuri mengi sana yanakuja mpenzi wangu. Usijali kuhusu hilo.
Ai, ila sama mdogo wangu ndo sisemi. Yaani pale anaongea tu jamani, mkwe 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 mkwe, yaani mkwe, yaani jamani unaongelewa tu wewe. Yaani pale kasoro yule mmoja yule mweusi yule.
Yule mweusi yule.
Yule tunamwitaga cha usiku.
Unajua siku zote mpenzi wangu, unajua kwa sababu wewe nimekupenda. Wewe mweupe. Hakuna mwanamke mweupe mwenye roho mbaya.
Ndio.
Wanawake weusi wana roho mbaya, ndio maana hawafanikiwi.
Yule ndio maana anaita cha usiku. Yaani pale mtaani kuta anaita cha usiku, anaita cha usiku yeye. Ah, roho mbaya vipi?
Sema nimemsamehe.
Kweli?
Nimemsamehe. Alijua alitendalo.
Yeah, baby. Gari lako zuri.
Gari. Unajua leo bwana, naamka asubuhi napiga start kwenye gari yangu imegoma, kwa hiyo nimeita mafundi waifanyie marekebisho. Nikaona bora leo nitoke na gari ya mfanyakazi wangu wa ndani kwa ajili ya kuja kuonana na wewe.
Yaani tu hili la sokoni.
Hili la mfanyakazi wangu wa ndani, unajua nini mpenzi? Sisi watu tuliojenga karibu na bahari, huwa masoko yapo mbali sana. Kwa hiyo simchoshe mfanyakazi wangu, nimemnunulia gari kwa ajili ya kuendea sokoni. Gari yangu nadhani sasa hivi wanairekebisha, ikikaa sawa hii nairudisha, nimetumia tu kwa leo.
Ye Mungu, mimi nilikupa wapi bahati jamani, umeniletea dodo. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu. Ujue Rose, mimi nakupenda sana.
Kweli.
Nakupenda sana.
Nakupenda mimi mwenyewe sana sana sana. Ah, basi sawa. Nimefurahi hivyo, ngoja mimi niende.
Okay, nimekumbuka kitu kimoja.
Kitu gani tena?
Unajua nilivyokuja siku zile kwenu, nikaja pale kwa ajili ya kuleta barua ile, barua yako. Nimekutana pale na kikao kizito, nimemkuta pale baba yako na mama yako mdogo. Kwa pale kakaa, nimekuja na mshenga wangu akaniambia, bwana, sisi tumekubali umuoe binti yetu, mali yake ni milioni 100.
Nini? Yaani wamekutajia milioni 100?
Yeah.
Yaani milioni 100 wanaolewa wao? Mbona umetajia hela yote hiyo jamani?
Mimi mwenyewe nilishangaa kama unavyoshangaa wewe, lakini ushangaaji wangu mimi kwa kile kikao jinsi nilivyokiona, nilitegemea watakuja kunitajia labda mtoto wetu mali yake ni bilioni 1 au bilioni 2. Na kuja kuambiwa milioni 100, nikasema hapana, mimi natoa double, nimeongezea 100 nyingine. Ni milioni 200. Nimefunga mkataba.
Ah! Asante sana. Ah!
Usijali mimi.
Hivi pale mtaani, yani watu watakuja kuniroga ujue mimi. Yaani pale mtaani nitakuwa natamba mimi tu jamani jamani. Ah, asante sana jamani.
Usijali mpenzi wangu, kwani mama hajarudi tu bado?
Ah, mama yani bado hajarudi. Mama ni sasa hivi nilikuwa ni mtu wa kuingia na kutoka, mtu kuingia na kutoka, atulii nyumbani yani. Ila usijali, issue nzima mama mdogo atasimamia.
Okay, ndio maana hata nilivyomkuta mama mdogo niliona mama mdogo naye ni mama bwana.
Kabisa, kachangamka.
Unajua tena. Akachangamka. Mama yako mdogo kachangamka, mama yako kachangamka. Wale kweli.
Yaani mimi katika familia mimi ndo mpole.
Ah, kweli bibi yangu, kweli. Wewe una rangi nyeupe, una roho nzuri. Lazima uwe mpole mpenzi wangu.
Na mzuri.
Basi usijali bibi wangu. Usijali mpenzi wangu. Ili maisha.
Basi baby, acha niende mimi huku nikiwa na furaha. Yaani nina furaha, yaani nina furaha na nina furaha tena. Bye.
Okay baby.
Ah, baby. Bye.
Sawa.
Leo sijui umepatwa na nini. Wah, kunilipia guest kabisa.
Hivyo vitu vya kawaida bana yeye.
Vya kawaida.
Vya kawaida ndio.
Kwako wewe vya kawaida hivi?
Eh.
Ah, wewe leo umenisurprise. Yaani wewe katika wanawake ambao wana kitu cha kuigwa katika dunia hii ni wewe.
Mm.
Umenisurprise.
Mm. Mm.
Wewe kabisa unalipa guest. Japokuwa ni uswahilini huko kelele kibao mpaka mtaani hapa unapata mashabiki ukiwa kwenye tendo, lakini la sio mbaya, nimeenjoy.
Wewe mbona hujawahi kunileta sehemu kama hii? Sasa hivi unaweza kuinanga.
Sasa ndio hivyo nilikuwa sijajipata, sasa hivi sijajipata.
Mm. Na mwenyewe naona.
Sasa hivi mimi sikuleti guest hizi hapa. Nakupeleka huko Mbweni huko. Unapajua?
Mbona ndo wapi?
Huko huko Ufukayose huko.
Bwana, tuachane na hayo. Kwanza pochi yangu iko wapi?
Unaweza kunipenda kitita? Kweli umepata sponsor. Kwa hapo nataka uni bless kwa hembelo hembe nilizokupa, unipe hata chochote kitu. Ngoja nifumbe macho tu hapo.
Ufumbe macho yaani ya nini? Mpaka ufumbe macho.
Kajua surprise.
Kuna kitu gani?
Sasa kwenye pochi unachukua nini hapo kama sio hela hapo? Nataka unipe kwa. Basi nakusikiliza niambie.
Jana ile nilienda kwa rafiki yangu. Kwa rafiki yangu amepata changamoto kidogo za kifedha. Kwa hiyo akawa anauza simu yake iPhone 17.
Hey, auze, unajua ukiwa na shida kimfacho mtu chake, auze tu.
Auze? Yaani ananiuzia mimi.
Anakuuzia wewe?
Ehe. Koja nimeenda nimeongea naye, nikasema wewe nikaongea na shemeji yako. Kwa sababu hayo ni mambo madogo kwake. Na najua sasa hivi umejipata. Wewe mwenyewe uliniambia umejipata, mwenyewe mabadiliko nayaona.
Yeah, of course nimejipata.
Kwa hiyo nikasema sio mbaya. 1,500,000.
Sasa hiyo simu kama anataka kuiuza, wewe siku mkishaongea mmekaa vizuri. Fresh, mimi nitakununulia. Mimi sina shida ndogo ndogo kama hizo.
Si ukikaa vizuri, yaani sio si kukaa vizuri. Mimi hiyo simu yenyewe ninayo hapa. Tena hata sio bei kubwa sana. Nikamwambia ni shemeji yako hana baya.
Kwa hiyo ushachukua simu tayari.
Ndio, kwani kuna shida?
Sasa unachukuaje simu bila kuniambia?
Jamani, hapa si ndo nakwambia?
Sasa unaniambia ushachukua simu ndio nini sasa? Kama sina hela.
Kama huna hela, usitaki kunichanganya. Yaani nimechukua hiyo simu na ni 1,500,000. Wewe sema una miradi kibao, kama huna hela kivipi yani? Yaani sikuelewi. Simu hii hapa nishachukua, nimeweza kutumia jana, nishaweka laini yangu. Unanielewa? 1,500,000 inatakiwa.
Simu yaani hela inaweza ikawepo lakini na mambo mengi. Bora sasa ungeniambia mapema tu kuna simu na sasa unaleta tu na surprise tena mimi.
Mambo mengi. Yaani katika hayo mambo yako mengi hayo, na hela simu ipo. Si unanielewa? Simu hii hapa nimechukua, nimeweka laini jana, nimeweza kutumia. Na shoga yangu akasema hataki mbambamba. Leo jioni nimpelekee hela yake. Kasema hataki irudi simu, anataka iende hela. Na wewe uliniaminisha una miradi kibao, una hela. Sasa unaongea hapo unanichanganya mimi.
Kwa hiyo wewe baada ya kulipa guest hiyo 10,000 ndio inazaa milioni 3 sijui milioni 150. Hiyo 10,000 ya Uswahilini. Da. Yaani ungejua.
Ningejua nini?
Yaani ungejua tu wewe acha tu.
Nini?
Mimi hela zangu zinakaga benki.
Kumbe benki tu. Yaani sasa hivi wameturahisishia mawakala kila sehemu.
Visa kadi. Sasa visa kadi hapa mi.
Nakwambiaje? Yaani hakuna, yaani unaona mtaa huu? Hamna benki ambayo huko hamna wakala. Hapa tunaenda mguu kwa mguu. Wala sio mbali hapo nyuma, kwani tunalala hapa hapa.
Basi sikia mamto. Weka hapa, ngoja nichukue kwa wakala wewe hapa, nimekumbuka kuna wakala hapa na nikachukue hela nikuletee, maana unajua kukabidhiana hela barabarani tunaweza tukatekwa, si unajua majambazi. Alafu mimi ni mtu ambao sasa hivi nawindwa sana.
Wewe naijua hiyo. Twende.
Kwa hiyo uniamini?
Twende, kwani si tunaondoka?
Uniamini? Ndio maana nikakwambia tulia kwanza. Mimi si chapu tu nakuja na kukuta hapa, kwani wewe umelipa guest show time au?
Hivi unajua God vitu vingine inabidi tutumie akili. Hapa tumepanga tuvae tuondoke. Sasa nashangaa unavyosema uniache humu ndani ukatoa hela. Na kwa unanielewi unanichanganya. Sikuelewi.
Wewe sikiliza, shida sio kuondoka, shida tunaondoka, lakini kupeana hela barabarani. Kwa hiyo mimi nikitoa zile hela alafu niende tena nikupe hapo hapo. Zikinyakuliwa hizo hela. Ah, zikinyakuliwa.
Basi sikiza nikwambie, mimi namba ya shoga yangu ninayo. Twende ukamtumie. Si zipo kwenye simu?
Watu wabishi bana.
Kwanza twende wapi? Simu hii hapa, nikupe namba umtumie.
Sasa simu ninatuma si hadi uwe na bando ndo utume kwenye kadi kwenda kwenye kadi? Hadi utume. Sasa hapa mimi na bando.
Kwa mpaka bando.
Uwa wapi? Bonyoko au? Ngoja nikaichukue hapo. Wewe nisubiri chapo, sawa? Huniamini?
Ah, sasa sikuamini maana sasa hivi wenyewe dunia imeharibika hii.
Eh.
Kwa kumwamini mamako mzazi.
Wewe uniamini? Yaani wewe kweli nilikuwa nimepanga hata nikununulie gari, sijui.
Yule wa kuniliwaza kaniumiza, wa kuntuliza ni nani? Nipo kwenye giza, mwanga sioni, imenitoka imani. Mbele ya macho yangu nilichokiona, bora ingekuwa ndoto. Sijui kosa langu, umeniadhibu, moyo unawaka moto, leo nalia.
Ila unajua kila nikikuangalia na kitu ulichonionyesha hapa, nashindwa kabisa kupata picha. Ila kiukweli wewe mtoto, yule mshikaji wangu asingekuwahi, nilikuwa nakuona kuweka ndani. Walai.
Na mke wako je?
Ah, achana nalo alafu sipendi tabia yako. Naomba tukiwa mimi na wewe usinitajie huyo mtu.
Sawa.
Alafu pia nina surprise yako.
Surprise gani tena?
Ah, jamani, nishakwambia surprise baby, ina maana ni kitu ambacho nitakiandaa alafu nitakufanyia kwa kitu ulichonionyeshea hapa.
Orina. Oba. Well done. In my room. Kwenye chumba changu, kwenye kitanda changu.
Boma la utetezi, mama analala, mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni, watoto wanagombana, hawasikilizani kabisa, mtaa mzima unawaona, mtaa mzima wawaongelewa. Boma la utetezi, kila kona story ni wao tu, ile nyumba, ile nyumba, mama mlevi, watoto wavuta bangi na watoto wa kike malaya, watu barazani wanarushiana maneno makali kuliko panga, jirani anachungulia pazia, hawa tena wamesha.